Miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, wanachama wake wilayani Bagamoyo wameelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maisha halisi.
Vipi? La kwanza, sisi watoto wa kike tunahangaika mchakaliko wa biashara ili kuboresha watoto wetu waende mashuleni.
Wameyasema hayo katika kongamano maalum lililoandaliwa na CCM wilaya ya Bagamoyo, ikiwa ni pamoja na mlipuko wa bei unaoumiza wananchi wa kawaida na mgogoro wa mpaka katika kitongoji cha Pingo na Chamakweza katika halmashauri ya Chalinze.
Kila kitu tunatoa sisi wenyewe, kuanzia fomu, vitabu na nini, nauli. Sasa unafanya biashara unarudi hata senti 5 huna, unafanya vipi? Je, watoto tutaendesha vipi? Kwa kweli tunaomba mkuu wa wilaya ili swali uliangalie kwanza katika hatua tunayokwenda nayo sasa hivi. Huu ni mwezi wa Rajabu, unakuja Shabani, Ramadhani. Je, tutafunga vipi na maisha kama haya? Kipato chetu sisi kidogo, wa masikini. Unaamka asubuhi hata cha kukila ukijui, mlo huu mmoja tu, ndio maana afya tunakosa.
Hali imeshakuwa mbaya, sio wote ambao wanakwenda mahospitalini sasa hivi kwamba wana malaria au wana UTI. Hapana, nyingine kutokuwa na afya kwa kuto kupata chakula. Chakula sasa imekuwa hali juu, hali ngumu ya maisha. Naomba nimalizie hapa inshallah.
Na kuna muingiliano sasa hivi uvamizi wa ardhi, watu wanavamia malisho ya mifugo, watu wanachukua maeneo, yaani pasipokuwa na uhalali yoyote. Madisi wengi waliopita hapa toka enzi ya kina Shalutete, kina Jaka Mwambi na hata Magesa Mlongo walijaribu sana kutoa taarifa kwamba ile maeneo ya malisho ya mifugo ya Chamakweza isivamiwe. Lakini kuna tatizo lingine kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kijiji cha Pingo ambacho kinaingilia mamlaka ya kijiji cha Makweza wakiuza maeneo ya malisho kiasi kwamba kuna hali ambayo hakuna amani vizuri.
Kweza kudai marekebisho ya mpaka Pingo na Chamakweza hakuna. Kipindi hicho ilikuwa kata hii moja ya Bwilingu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukamwendea mwenyekiti wa kata kipindi hicho NASA, sasa hivi ni diwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, mambo ya chama na serikali inakuja wakati hapa kuna wanachama karibuni 200? Akasema, ndugu zangu, kiusalama naomba tawi hili basi liishie hapa, tuangalie viongozi wa serikali watakaporekebisha marekebisho ya mpaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyokuambia pale kuna wanachama kibao wamezaliwa pale, wako ndani ya kitongoji cha Pingo, kipindi ya mfumo wa vijiji wapo kijiji cha Pingo. Na mie ni mwenyekiti wa kitongoji niliingia 2009 mtaa huo huo, lakini naitika Pingo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wangu imefikia mahala kila mara wanawekwa lokapo kituo cha polisi Chalinze, kila mashamba yao ambaye ya uanzilishi wamezaliwa pale. Saji alikuja.
Mwenyekiti, naomba sikiza bwana. Ni wenyewe mtakuwa mashahidi. Shule nyingi, madarasa mengi yamejengwa. Au uongo? Nasema kweli kabisa. Zahanati na vituo vya afya vimeongezeka ndani ya wilaya yetu ya Bagamoyo. Lakini sio hivyo tu, uchumi pia. Wanasema watu kama uchumi umekwenda njaa kali. Hapana, njaa kali inatokana na tabia nchi tu. Mheshimiwa mbunge atakuja hapa atazungumza, lakini nataka niwaambieni, nendeni kifua mbele, nendeni mkawaambie wananchi kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa. Kila mwanachama akawe ndio chachu ya maendeleo, akawe ni sehemu ya rais wetu kuyazungumza maendeleo yetu.